Napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa kibali tukaonana jioni ya leo. Ni kweli sisi kama wakina mama mkoa wa Singida, wiki hii yote imekuwa ni wiki yetu, tunafanya shughuli mbalimbali ili kuelekea kwenye kilele cha siku yetu, siku ya wanawake duniani. Lakini sisi wanawake wa mkoa wa Singida tuliamua kwa kauli moja kwamba sisi bila kina baba si mali kitu. Kwa hiyo tumekubaliana chochote tutakachofanya lazima tuende sambamba na wakina baba, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakufanya makosa ya kuumba jinsia hizi mbili, na tushirikiane kwa karibu, kwa urafiki wetu, kwa upendo wetu, kwa asili yetu, ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo hata leo tumekutana hapa, nikaona ni vizuri tukakaa tena pamoja katika mchanganyiko ule ule, tupate iftari pamoja, lakini tukae tuombe sala viongozi wetu wa dini mahali hapa wapate muda, watupe nasaha mbalimbali, lakini pia waweze kuliombea taifa, watuombee na sisi, lakini kubwa wamwombee kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo utakuwa ni mkusanyiko mwema, mkusanyiko wenye baraka Mwenyezi Mungu, mkusanyiko ambao unatufanya tuendeleze asili yetu ya kindugu. Kwa hiyo naomba tuendelee kufurahia mandhari hii, naomba muendelee kuwepo hapa, lakini yule ambaye ana dharura wala hatutamfunga, tutamruhusu ataenda, lakini wawakilishi tuwepo, kwa sababu kuna tukio zuri kabisa na adhimu kabisa la kumuomba Mwenyezi Mungu mahali hapa. Na leo tumekutana kwa dini mbalimbali, tuko hapa tumeshapata iftar. Basi niombe niseme na kurudia tena, karibuni sana, nimefarijika sana, nimewaona. Na mkoa wetu wa Singida, ndugu zangu, kwa dua zenu na maombi yenu unaendelea kupata heshima, unaendelea kufanya vizuri, unaendelea kuwa na utulivu, tunaendelea kubadilisha maisha yetu kila siku, na tuzidi tu kumwomba Mungu azidi tubariki. Kwa hiyo nawashukuru sana, na jana tu tulipata salamu nzuri kwamba Singida tumepewa wenyeji mwaka huu, maadhimisho ya Mei Mosi kitaifa yatafanyika hapa. Kwa hiyo tuzidi kuomba heri, na mnajua mnapokuwa shughuli kama hizi mgeni rasmi anatambulika. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, kazi imeanza leo ya maandalizi, tutakuwa na vikao mbalimbali, tutakuwa tunapita huku na kule, basi ni mradi wenzetu watakapokuja, ni taifa zima linakuja hapa, waone kweli hawakukosea kuja Singida.